Na sasa tukijikita kwenye masuala yanayofungamana na usalama, maafisa wa usalama eneo la Likoni wamebuni mpango mpya wa kukabiliana na magenge ya wahalifu wa watoto katika kaunti hiyo ndogo ya Likoni. Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Likoni, Geoffrey Ruheni, Jumatano alisema mpango huo ni kutembelea kila nyumba ya washukiwa wa uhalifu kwa mazungumzo ya amani nao na wazazi wao. Hii itawajulisha wahalifu hao kuwa wameshajulikana na asasi za usalama. Aliwaambia wanachama wa kamati ya polisi ya jamii na mabalozi wa nyumba kumi katika kaunti hiyo ndogo ya Likoni kushirikiana nao kwa karibu ili kuhakikisha kuwa Likoni inakuwa salama kwa wakaazi na vile vile wawekezaji.
Hiyo kazi wewe ni yako ya kutoa hiyo software ya kizamani yenye iko huko kwa watu iwe ya kisasa, iingiane na constitution yenye utafundishwa na sheria za nchi zenye utafundishwa. Basically that will be a role. You'll be a mediator between selling government policy and the law to the community, waielewe, so that our work can be very easy. Kwa sababu vile kunaenda kazi ya policeman, mimi nimeachiwa kazi ya prosecution. Hii channel. Wewe na mimi mhalifu ndio huyu, naletwa station, mimi na process file, napelekea ODPP, ODPP anaangalia evidence yenye iko available, anasema hii case ina meet threshold ya kwenda kotini ama haijameet. Akisema haijameet narudishiwa. Akisema imemeet inapelekewa magistrate, kesi inaanza. Na hapo ya kumeet threshold ya case ndio muko pale. The evidence must be very strong. Let's all be policemen. Let's all feel empowered. Let's all feel that you are supported by the systems which are there so that you can be one strong team at the end of the day. Tuko pamoja? Maombi yangu ni hayo. Wacha tushikane. Wacha tuwe kitu moja. Wacha turekebishane. And I'm sure for the first 3 months of next year come January, tukitengeneza board ya very strong team, tutapiga hatua.